Nzuri inayofanywa na Wizara ya Maji, lakini mradi wa maji wa miji 28 Rorya Tarime umesimama zaidi ya miezi 8. Mheshimiwa Waziri, nitaka nipate kauli ya serikali, nini tatizo hasa ukizingatia mradi huu ndio ulikuwa suluhisho la changamoto la maji kati ya wilaya ya Rorya na wilaya ya Tarime?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia mradi huu na kuendelea kuwasemea wananchi wa Rorya, na nimhakikishie kwamba miradi yote ya miji 28 serikali imeweka jicho lake na tunafuatilia kwa ukaribu sana, lakini miradi hii ilikuwa na ni design and building. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho kulikuwa na taratibu fulani za uchoraji wa michoro ambayo ndio iliyochelewesha. Hatua inayofuatia ni ujenzi peke yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kuanzia sasa wakandarasi watakimbia na wataweza kutekeleza mradi huu, na mkandarasi wetu anayetekeleza mradi huu ni CCECC, kampuni kutoka China, ambapo mkandarasi mshauri wapo kutoka India, wako vizuri na wanafanya kazi nzuri sana. Tunaamini kwamba tutakapokuwa tumeclear baadhi ya vitu ambavyo ni vya kiufundi, tunaamini kwamba mradi utaenda kwa kasi sana na utakamilika kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa.
Lini serikali itapeleka minara ya simu eneo la Nyamuhonda na Itirio Tarime vijijini? Swali hilo lilijibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inatekeleza na kukamilisha ujenzi wa minara 7 ya kufikisha huduma za mawasiliano katika kata 6 zilizoko Tarime vijijini: Goronga, Muriba, Nyamwaga, Kiore, Nyansicha na Nyamugu. Na kwa sasa inaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa minara 3 kupitia mradi wa Tanzania ya Kidigitali DTP katika kata 3: Nyarukoba, Kibasuka na Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa miradi inayoendelea katika jimbo la Tarime vijijini kutaboresha huduma ya mawasiliano. Hivyo endapo changamoto za mawasiliano zitaendelea kuwepo, UCSAF itafanya tathmini katika kijiji cha Nyamuhonda kilichopo katika kata ya Mwema na kata ya Itinyo yenye vijiji vya Itinyo, Nyankoni na Kangarioni ili kubaini mahitaji halisi ya mawasiliano ya simu na kuviweka vijiji hivyo katika mpango wa miradi inayofuata ya huduma za mawasiliano.
Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, hiyo eneo la Nyamuhonda ni kata ya Mwema, ni mpakani kati ya Tanzania na Kenya. Sasa hayo maelezo kwamba kama kuna shida kule hakuna mawasiliano, wananchi wa kule wanapata taarifa kutoka Kenya na Kenya mnajua kinachoendelea kule. Kwa tunaomba eneo hilo lifanyiwe kazi, utafiti ufanyike na huduma ya mawasiliano iwekwe katika eneo la Muhonda. Lakini pili, hiyo sio Itinyo, inaitwa Itirio, kijiji cha Kangaliani, ndio kata yangu mimi napotoka hapo. Eneo hilo pia ni mpakani kule juu karibu na Masai Mara, na kwenyewe pia hakuna mawasiliano. Sasa ningependa nijue kwa serikali kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini maeneo hayo yatapelekewa minara mahususi ili wananchi wetu wapate taarifa ya Tanzania na sio taarifa ya Kenya? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza napenda kumpongeza kakaangu Waitara na kwa namna ambavyo ameendelea kufuatilia. Naomba nikutoe hofu, maeneo yote ya mipakani tumeweka mpango madhubuti kuhakikisha mawasiliano yaweze kupatikana kutokana na minara yetu. Kwa hiyo na eneo hili naomba nikuhakikishie tutakwenda kulifanyia kazi kama unavyoshauri, lakini kwa ufasaha kabisa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wananufaika na kazi njema ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.